Ila panya. Panya anashindwa kugundua sehemu nyingine ya kukaa, kuja kukaa humu kweli. Bana kakauka.
Ah,
Vipi mzee?
fresh tu.
Kama kaa?
Ndio hivyo hivyo. Unajua kuna mtu unaweza ukawa unamheshimu afu anajivunjia heshima hata hajui.
Eh?
Mm. Mtu unaweza ukamheshimu unamwamini, ila ndio hivyo tunajivunjia heshima hata hajui. Na sijui mtu anakuwa ajifikiria au tu yani mtu anaamua tu kufanya makusudi yani. Acha kuna watu unajua kuna watu wazima wengine miayusho yani hawaelewi, sijui hawajielewi niseme.
Sasa binadamu sisi tuko tofauti. Kwa hiyo sasa unaweza kumkuta mtu mzima, hata mpumbavu anazeeka. Kwa hiyo unaweza kusema huyu mtu mzima ni mheshimu, kumbe mwenzio ni mjinga tu mmoja kazeeka, watu wanahisi kama sisema kuchukua ushauri, kumbe kila mtu anatakiwa azeeke. Yaani hiyo ni sheria. Ikitokea hujazeeka labda imetokea tu emergency umekufa kijana, lakini ukipata nafasi ya kuishi basi lazima uzeeke. Umeona bwana? Hata siku moja Doto Magari anazeeka. Umeona bwana? Watu kibao wanazeeka. Sasa unaweza ukaona sehemu ya kuchukua ushauri kwa Doto Magari, kumbe alivyokuwa kijana sisi tunamjua.
Haya, kwa mfano wewe una nyumba ya ulisi. Umemwambia mwanao, hebu ishi hapa, mimi bado naenda kufosi kwanza hivi mtu wa kusafiri safiri. Afu kakuta yule mwamba ile nyumba kaipangisha. Yaani anajifanya yeye ndo kaimiliki ya kwake. Kwa hiyo unamchukuliaje huyo mwana? Unamwona kabisa mchawi huyo mtu kama anaweza akakuua. Yaani kuna watu wengine mieyusho kweli yani. Wewe hata uwategemei. Unajua mtu ukimwangalia kwa sura hivi umdhanii kama anaweza kufanya vitu vya ajabu hivi.
Na ndio maana nasema hivi, kwenye haya maisha watu hawafanani mzee. Kwa hiyo kusema eti kila saa umind mtu hivi utakuja kuzeeka mapema bure na ilijua. Ndio maana watu wanaishi tu yani kwamba naishi tu fresh. Lakini ukisema eti kila mtu umind akikosea hivi umind, ukikosea hivi umind, utamind dunia nzima. Watu wengine kama wajinga wajinga unawakaushia tu, unawapunguza basi.
Yaani bora angekuwa mtu ajui. Mtu anajua kabisa kwamba hichi kitu hichi ni cha fulani. Lakini kwa kuwa hichi kitu cha fulani basi mimi nikiheshimu au nikitunze kusudi fulani akiwa anakitumia akitumie vyema. Huyo mtu naenda kukiharibu kabisa. Sasa nini maana yake?
Sasa ndio maana nasema hivi, epuka sana warafiki kama hao, kwa sababu huyo unaweza kukuta saizi hapa amekufanyia hivyo mistake kama hizo ukakufanyia kwenye kitu kidogo. Sasa kuna siku anaweza akakutia hasara kubwa.
Na bora wewe umesema hivyo hasara kubwa. Na hapo ngoja tu niwe muwazi. Wewe Musa sio kunifanyia mimi hivyo. Wewe hujui kama mimi yule mwanamke ni mwanamke wangu. Yaani unajua kabisa kwamba mimi Feti ni mwanamke wangu na ninatembea naye muda mrefu, nipo naye. Yaani so natembea naye tu, nipo naye na malengo naye. Afu unakuja kutembea na Feti kweli? Hivi kama fresh, yani mimi sikutegemea kama mtu unaweza ukawa hivyo. Mimi nikategemea wewe ndo unaweza ukawa mshauri. Wewe ndo unaweza ukawa mtu ambaye mimi unaweza ukanilindia, ukanitetea sio kwenye mambo mengine. Lakini unafanya mambo ya ajabu kweli yani.
Kwa hiyo mwanangu umezunguka kote kumbe kwa nalenga mimi.
Mimi nilikuwa nakulenga wewe na kwambia ukweli. Sababu hapo mwana nimekaa na dukuduku langu siku zote, nimekaa na kitu rohoni nikasema hiki hapa hiki nitakuja kujinyonga siku yake nife. Sasa nife kwa ajili ya mapenzi afu watu wanaendelea kufurahi kwa nini? Bora niseme ukweli na nimekwambia ukweli. Mimi mambo hayo sijapenda wala nini. Yaani wewe uweze kuwa unafanya hivyo.
Sema unajua Mike unachekesha sana. Alafu mimi nilikuwa nakuonaga wewe mjanja. Mimi nilikuwa nakujuaga wewe mjanja, kumbe bwege kinoma yani. Yaani bwege sijawahi kuamini. Unajua hata wewe unavyoona mimi kama ni mimi huwezi kuamini, basi na mimi kwako siamini hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa najuaga wewe mjanja. Sasa wewe kwa hiyo yule Feti ndo mama mtu kabisa waaminia.
Yule mimi ndo mama mpenzi mwenyewe, yani katika pale, yani kama pale mimi gari ndo lishaharibika matairi limepaki juu ya matofali. Wewe unataka kuja kufanya vitu vya ajabu. Alafu hapo hapo nakuja kukuelekeza unaniambia eti mimi unaniona mimi boya. Sawa mimi boya. Mimi boya si kwenye mapenzi yangu. Wewe kwa nini unafanya vitu vya ajabu afu unajua kabisa? Yaani wewe ujue wewe mtu mzima umenizidi mimi kama sio miaka mitatu miwili hivi. Lakini bado unakuja kunifanyia vitu vya ajabu afu mimi sema fresh tu.
Ngoja nikwambie mzee wangu. Sawa? Yaani kwanza nakusikitikia sana, ujanja wako wote umekwama pale rafiki yangu. Alafu sasa sikia. Umeona yule bora hata mimi kweli yule ni mimi kweli pale nimeshinda. Nimekula tu mara kibao tu. Nakuchana ukweli.
Alafu umeona sasa hivi yani hivyo unaona kama
Ah, Sikia, mimi wewe mwanangu au sio wewe mwanangu, mimi nakupanga.
Ila fresh. Hamna, wewe unajua unafanya makusudi, sema fresh.
Mimi demu ile kanipa kweli. Mimi demu nimepiga. Nimepiga sio mara moja sio mara mbili, mara kibao tu. Ila sasa yeye ndo yani ule demu iko hivi tena tena tena, bora mimi umejua. Wakina Joka mwenyewe kapiga yule demu. Nani Jay kapiga yule demu. Tito kapiga yule demu. Wewe jifikirie sasa, wewe jifikirie. Katembea na Tito, katembea na Kevo, katembea na Jay. Alafu anajua bisa wote kundi lao ni hili moja. Wewe unafikiria mwanamke ana akili? Sasa na mimi akaja kina Kevo akaniambia bwana yule demu ukigusa tu pale mzokazi ukishika bega tu hiyo. Nikamwambia hamna bwana, mbona anaonekana mtulivu hivi? Nani Jay naye akaniambia voya, yule demu ukimbonyeza tu huyu. Nikasema hamna bwana. Sio akanipa namba. Aya, napiga tu simu hivi, yani hata sijaulizwa nani, uko wapi? Niko sehemu fulani fulani. Huyo mtu kaja anafika pale anaona ah, kumbe wewe. Anajichekesha pale nini, nikaja nikashinda. Yaani siku ile nimemuita, nimeshinda.
Wewe hapo unajitetea, mimi kwa sababu kama wewe ingekuwa ndo hivyo wale pale mimi wasingeniambia. Mimi wale wameniweka chini.
Mimi
Ngoja kwanza mimi nikuelekeze. Wale pale mimi wameniweka chini.
wamekwambia kina nani?
Hao wataja wote hapa mimi wameniweka chini, wameniambia, oya yule pale bwana anapiga nani anko anapiga.
Sasa hao walikuwa wanajua siku moja utakuja kujua kwamba wao wote wamekula, ndio maana wameanza kunigea mimi kesi mapema. Mimi sikatai, mimi sikatai. Hata saizi yenyewe ukitulia tulia hapa kama na simu yangu ikiingia chaji pale, nampigia utamwona anakuja hapa. Sasa mimi sikijaga yule sina mkabidhi kijiko apike, alafu kumbe ule ugonjwa wake kula kula. Yaani ule ukimkabidhi tu vitembele tembele vinini nini, nikienda pale nikichukua zangu kidali mapema anakaa hapa mpaka asubuhi. Mimi nakwambia hata saizi ukitaka nimlete hapa anakuja.
Kwa hiyo mimi wananifanyia dharau, yaani wananiambia kabisa mimi mpenzi wangu nimlete hapa.
Sikufanyiza lau unataka kuoa bomu.
Ila hapa maisha, hapa maisha, hapa maisha.
Wewe unakumbatia bomu.
Umeona anko sasa hivi mimi hapa sasa hivi machozi yameanza kuja hapa, mimi nalia. Sema fresh tu, ipo siku. Mimi hapa nakwambia kweli mimi nitakuja kulipa ili hapa ili.
Wewe sikia Mike.
Mimi nakwambia vyovyote tu mimi nakuja kulipa.
Sikia Mike. Sikia Mike.
Hamna, mimi Mungu atanilipia hapa, namwachia Mungu.
Yaani Mungu ana mtindo wa kulipa lakini hawezi kulipa kwa chura kama yule.
Kwa sababu
Yaani Mungu naye muda mwingine ana kazi zake.
mimi hapa ndo nishapenda, usiseme mtu chura. Kwanza hapo unaposema hivyo mimi unanitia ghadhabu.
Basi sawa, mimi basi nifanye kitu kimoja. Mimi yule dem natemana naye. Wewe nipige siku mbili tatu hizi natemana naye.
Ah, yani hizo dharau. Sasa neti nimekwambia hapa ili mbali tu achane naye, unasema eti nipige siku mbili tatu.
Sasa nitamwacha haraka haraka kiasi wakati mimi sasa sina demu.
Sema fresh. Anko mimi uchawi naujua na mimi ngoja leo hii kabla jua halijazama. Fresh tutaonyeshana. Mimi naondoka.
Mimi napiga siku mbili tatu hizi napata demu wangu mwingine namwacha na kuachia demu wako. Haya, nenda kaniloge. Mimi naanza kuvuta bangi saizi.